Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na msanii wetu Rayvanny Vanny Boy. Siku ya leo bana alikuwa zake huko kwao Mbeya, siku ya maadhimisho, siku ya ukimwi duniani. Kitaifa ilikuwa inafanyikia Mbeya na yeye aliweza kwenda kule kama msanii wa kule, aliweza kuwakilisha, ameimba vitu kama vile, ametoa burudani na watu walikuwa wengi kule. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia alikuwepo. Unaona picha ambayo Rayvanny anampa mkono, wanapeana gwara na mheshimiwa, kwa sababu tunajua mambo kwa sisi kusalimiana kwa kuweka viwiko, hamna kushikana mikono, tuna avoid hili janga la COVID-19. Sasa Rayvanny kaweza kuposti video tofauti tofauti, kwanza kwenye page yake ya Instagram. Tuziangalie kwanza video akiwa huko Mbeya. Mambo ni mazuri, mambo ni bulbul, akiwa huko na ndugu na jamaa wa huko Mbeya.
Tanzania ni mama, rais wetu ni mama, rais wetu ni mama. Karibu mama, Pambaya, karibu mama, Pambaya, karibu mama, Pambaya.
Talking about Mbeya boys. Woo. Mbeya boy. Edo.
Hata kama nakupa wewe nakwambia vipi?
Ben, what's poppin'?
Kichwa.
Yo, Mbeya boy, Vanny Boy. It's going down. Today is the day. Yo, Vanny Boy. Yo, it's good to be home. She.
Kama kuangalia hizo video, Rayvanny unaona ana vibe kama lote kwa sababu yupo nyumbani. Nyumbani ni nyumbani bana, ise anajivunia mwenyewe kuwa nyumbani, shangwe kama lote, anafurahia sana mwenyewe, mambo ni mazuri sana. Akaja kusema waziri mkuu na Rayvanny Mbeya. Akaja kusema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na msanii Rayvanny baada ya msanii huyo kutumbuiza katika siku ya ukimwi duniani. Rayvanny akaja kusema kwamba it was a great day me and my honor Prime Minister Kassim M Majaliwa. Ilikuwa ni siku kubwa sana kati yangu mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Huyo akaja kusema kwamba serikali hii ni serikali kuu wakiadhimisha siku ya ukimwi duniani huko Mbeya na waziri mkuu akiwa na msanii Rayvanny Vanny Boy, vitu kama vile. Na unaona Rayvanny watu walikuwa wanamshangilia, wanaimba naye. Lakini Rayvanny pia hajaishia hapo, amekuja kutoa taarifa hapa kwa vyombo vya habari vyote na blogs zote za Tanzania. Amewaomba kitu sasa kwamba blogs, kama kuna sehemu kuna habari yangu, iwe chats zozote, iwe habari inayonihusu mimi au nipo kwenye top rank ya chati zozote au anything, kindly use my picture. Kwamba cause huwa naona sehemu nyingi nipo kwenye top rank alafu picha yangu kwenye posti haipo, alafu unakuja kutagi tu jina langu kwenye caption. Serious kweli? Asa kwamba don't skip my image jamani. Kama kuna wasanii wako unawapenda waposti, usiniweke kwenye caption kama huna picha yangu. Respect is a big man chui. Kwa hapa ametoa onyo kwa watu wote, watu wa blogs. Anasema kwamba kama kuna sehemu kuna habari yangu, iwe chats zozote, iwe habari inayonihusu au nipo kwenye top rank ya chat zozote au anything, kindly use my picture, tumia picha zangu na sio kutaja tu jina alafu picha yangu uweki. Asa kozi huwa naona sehemu nyingi nipo kwenye top rank alafu picha yangu kwenye posti haipo, alafu unakuja kutagi tu jina langu kwenye caption wakati picha hujaweka. Asa kama don't skip my image, kama una wasanii wako unawapenda waposti, usiniweke kwenye caption kama hauna picha yangu. Respect is a big man chui. Hiyo anatoa onyo kwa watu ambao wanakuwa wanatumia picha zake. Akaenda kusema kwamba I was so disappointed. Mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo. Media imeposti washiriki wa Afrima Na my name was not there, na wakati nipo kwenye tuzo na nina more than one category. Akasema kama na listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais akawapongeza na jina langu halipo. Imagine jamani, wakati mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye tuzo zile. Kwa hiyo anasema kwamba kipindi kile rais ameweza kuwapongeza ambao walikuwa wanawania tuzo za Afrima. Yeye alikuwa miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anawania, lakini sasa hakutajwa kwenye ile siku rais anawataja. Anasema kwamba I was so disappointed, mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo, media ina post washiriki wa Afrima na my name was akasema kwamba my name was not halikuwa pale wakati nipo kwenye tuzo na nina more than one category. Anasema na listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais na akawapongeza, alafu mimi jina langu halipo. Imagine jamani. Alafu alisema kwamba Chui, huyo ndo Chui mwenyewe. Sina maneno mengi sana, nimemaliza. Huyo ni Chui anakwambia amemaliza. Lakini kikubwa anaomba jamani, mashabiki zake na watu wa blogs wote ambao mnakuwa mnaandika taarifa bila kuweka picha yake inakuwa sio shikaji. Bora kama hutaki kuniweka usinitaje kabisa. Kama unataka kunitaja basi weka pale na picha yangu niweze kuonekana kule. Kwa hiyo anaomba hivyo watu wa blogs na watu wengine wote ambao mnakuwa mnamwongelea Rayvanny, wekeni picha yake ifike mbali. Anataka afike mbali zaidi kijana. Lakini kikubwa ni kwamba leo alikuwa zake Mbeya akiperform pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amempongeza sana kwa shule ambayo ameweza kuifanya, ni kitu kizuri. Mtu amewakilisha mkoa wake, mkoa wao wa nyumbani, Mbeya City, wanapita wenyewe Green City, mkoa wa kijani siku zote. Wenyewe wanakuambia hawanaga rangi chafu chafu, ni kijani tu mwanzo mwisho, ndio maana wanajiita ma Green City. Au akaja kusema kwamba chui kama chui kwenye ubora wako. Hiyo ni video ambayo ikionyesha anaimba shangwe kama lote, mashabiki wanashangilia, mashabiki wanaimba naye. Chui kama chui kwenye ubora wake. Watu wamemkubali sana. Baba Levo akanyosha mikono akasema kwamba nimekunyoshea mikono kaka, nimekunyoshea mikono kaka, wewe ni habari nyingine, wewe kwa sasa hivi haukamatiki. Tanzania hii ni wasanii wawili tu ninawakubali. Baba Levo huyo jamani. Kwa ni wengine kina Mbosso hawakubali, kina Zuchu wa nani, lakini yeye ukimuuliza atakwambia ni Mondi pamoja na Rayvanny. Huenda watu wanamgea vipesa kidogo, ndio maana anawakubali sana. Na kama unajua Baba Levo usipompa chochote kukukubali hiyo inakuwa ni kazi sana. Na zaidi ya kukupondea hawezi akakubali bila kutoa chochote. Wanasema kwamba thank you so much for coming. Okay, huyu hapa ni Tulia Ackson anasema kwamba asante sana mwanangu kwa kuja. Asante sana mwanangu kwa kuja. Siku ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Asante sana mwanangu kwa kuja. Wanasema kwa Rayvanny akaja akamjibu kwamba mamake Chui asante pia. Na huyu anasema kwamba Chui unaenda na kijiji chako. Chui umeenda na kijiji chako. Anasema wewe Chui kuna kitu unawapaga watu wa Mbeya kiukweli, sio siri, maana si kwa vibe hilo. Anasema kwamba anauza dawa za kukuza, okay. Anasema kwamba mambo ni moto, mambo ni burudani. Tuendelee kutazama tu, tubaki watazamaji. Anasema kwamba mnifollow jamani, karibu nyumbani, Next Level President. Anasema kwamba anakukubali kaka, mboi wangu mwenyewe. Anasema kwamba Chui kama chui kwenye ubora wetu watu wa Mbeya. Karibu tena kaka, tumekupenda sana. Karibu tena kwenye show za Mbeya. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza tumia channel hii, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.